Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakuheshimu. Peke yako unastahili, peke yako ni Baba yetu na Mungu wetu na mfalme wa maisha yetu. Jioni ya leo tunazidi kujiachia mikononi mwako. Tunaomba endelea kutuhudumia, endelea kutuhudumia Baba. Peke yako wewe mfalme, tunakukabidhi nafasi ya kufanya kile unachotaka kufanya. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tuketi. Tukiwa katika hali hiyo hiyo, naomba utege sikio kwa muda mfupi. Tutakuwa na fundisho kwa muda mfupi, kisha tutakwenda kufanya maombi ya kina, na tunakoelekea mwishoni na mambo ni makubwa. Amina. Kabla sijaendelea, nasoma katika waraka unaoitwa Evangelii Gaudium, ambao ni Apostolic Exhortation of the Holy Father Francis to the bishops, clergy, consecrated persons, and the lay faithful on the proclamation of the gospel in today's world. Furaha ya Injili ambayo imeandikwa na Papa Francis, kitabu kinaitwa Furaha ya Injili au Evangelii Gaudium au The Joy of the Gospel. Anaelezea mambo mengi ndani, ila nitasoma machache tunapoanza siku yetu ya leo. Na kama nilivyotaja hapo chini, anasema huu waraka ni waraka maalum wa kitume kwa bishops, yani maaskofu, clergy, yani makleri ambao hapo tunawakuta mapadri pamoja na mashemasi, lakini consecrated persons, masista, watawa wa kike na wa kiume, na lay faithful, waamini wa Kristo wote. Kwa huu waraka umeandikwa kwa ajili ya watu wote au kanisa zima katika, anasema on the proclamation of the gospel in today's world, katika kutangaza Injili katika ulimwengu huu wa sasa. Sasa kuna vitu vichache nitavisoma hapa ambavyo vimenipa kiu ya fundisho la leo, na natamani basi Mungu aweke hiyo kiu kwako. Jambo la kwanza ambalo limenipa kiu zaidi ya kutamani kukwambia leo, unahitaji kung'ang'ana na Roho Mtakatifu zaidi kuliko wakati wote ulipowahi kung'ang'ana ni hii. Ninasoma katika kitabu hiki kwenye namba 6. Kipengele kidogo sana nitasoma. Anasema, there are Christians whose lives seems like Lent without Easter. Hiyo tu point naweza nikairudia. There are Christians whose lives seems like Lent without Easter. Kuna Wakristo ambao maisha yao yapo kama vile ni Kwaresma bila Pasaka. Yaani ili jambo nilipolisoma nikasikia kushtuka kwanza. Yaani kuna Wakristo maisha yao ni Kwaresma tu, wakati kwenye maisha hata kama unapita kwenye Kwaresma, lakini iko siku utasherehekea Pasaka. Sasa kuna watu wanapita kwenye uchungu, kwenye maisha magumu, kwenye hali ngumu, maisha yamebanana kila kona, kila anakisho. Ataingia kwa Baba, ataingia kwa Baba, atamuona kama alivyo. Akifika kule atashangiliwa na malaika. Ndio maana tunaimbaga ule wimbo ule, na tukifika kwa Baba tutavikwa taji, tukifika kwa Baba tutavikwa taji. Nakumbuka mwaka 2001, Mzee Banzi atakumbuka vizuri na Mzee Kawisha na wengineo wachache waliokuwepo wakati huo, tukiwa tunafanya mikutano ya Fire Conference pale Don Bosco Upanga.
Dada mmoja anaitwa Glory Tesha, Mungu ambariki kokote aliko. Huyu dada aliuimba wimbo siku moja, nafikiri kwa namna ya pekee, kama kuna wimbo uliwahi kuingia kwa hisia kali kwenye feelings, kuanzia kwenye hisia, kwenye akili, kwenye ubongo, mpaka kwenye utashi, mpaka kwenye mifupa kule ndani, ni wimbo huu. Alishika mic siku hiyo, alihudumu, alikuwa nani? Marehemu Gabriel Chato au nani? Mtu mmoja. Wakati anaimba, aliimba hivi: tukifika kwake Baba tutapokelewa, Bwana Yesu ndiye atakayetupokea. Karibuni wanangu mliotoka duniani, mlivumilia mateso na shida nyingi. Vumilia baba, vumilia mama, vumilia ndugu, utapokelewa. Na tukifika kwa Baba tutavikwa taji. Yaani nilisikia nikasema, potelea mbali, hata nikipita kwenye magumu namna gani, hata nikipita kwenye shida namna gani, ila nikifika kwa Baba nitapokelewa, nitapokelewa, nitakumbatiwa. We, acha bwana. Ambie mwenzako ng'ang'ana. Sababu anaendelea kusema, I ask you, anasema I ask all of you to do this unfailingly each day. Mfanye hivi bila kuacha hata siku moja, au kila siku mfanye hivi. Alafu anaendelea, no one should think that this invitation is not meant for him or for her. Asiwepo hata mmoja wa kufikiri kwamba mwaliko huu haumuhusu. Kanisa zima kuanzia bishops, maaskofu, kuja clergy, kuja consecrated people, watawa wa kike na wa kiume, kuja walei, kuanzia mwenyekiti wa parokia mpaka yule anayebatizwa leo, asiwepo hata mmoja wa kufikiri kwamba wokovu ni wa kundi fulani tu, yeye hahusiki. Ndio maana katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 74 inasema Mungu anataka watu wote waokoke na wajue iliyo kweli. Wokovu tunauanza hapa duniani. Kama unakwenda Arusha, huwezi kukata tiketi, huwezi kutoka hapa uende Arusha ukakate tiketi ili uende Arusha. Unakata tiketi Dar es Salaam, unajiandaa kwa safari ya kwenda wapi jamani? Arusha. Hauwezi kutoka Dar es Salaam uende Arusha ukakate tiketi, urudi Dar es Salaam uanze safari ya kwenda Arusha. Hivyo itakuwa ni vichekesho. Na ndio maana ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, Kanisa Takatifu Katoliki ambalo mimi na wewe tuko ndani yake linafundisha katika malengo yake makuu yako matatu. Malengo makuu ya Kanisa Katoliki. La kwanza, salvation, wokovu. Ya pili, sanctification, kutakatifuza malimwengu. Ya tatu, evangelization, kuinjilisha, kuhubiri Injili. Ndio maana hatulali usiku na mchana. Ndio maana ukienda kwa baba Ruwaichi pale, baba yetu askofu mkuu, ukamwambia tuna mkutano kongamano, anasema nimewabariki. Kwa sababu ni moja kati ya nini? Ya goals, ya malengo ya Kanisa Katoliki. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa anasema na walika wote mfanye hivi bila kuacha. Asiwepo hata mmoja kufikiri kwamba huu mwaliko haumuhusu. Anaendelea. Since no one, sikiliza, since no one is excluded from the joy brought by the Lord. Kwa sababu hakuna hata mmoja anayetengwa na furaha inayoletwa na Bwana. The Lord does not disappoint those who take risk towards him. Whenever we take a risk towards him, we come to realize that he is already there. Hey. Bwana hawaachi, hawakatishi tamaa, hawaachi watu ambao wanamkimbilia. Kila tunapochukua hatua ya kumkaribia, tunakuja kugundua kwamba yuko pale tayari. Na anasema with open arms, na mikono iliyofunguliwa. Now is the time, sasa ndio wakati to say to Jesus, wa kusema kwa Yesu, Lord, I have let myself deceived in thousand ways. Huu ndio wakati kumwambia Bwana, nimeruhusu maisha yangu yadanganywe kwa mara zaidi ya elfu. Sasa ndio wakati wa kurudi na kumkaribia Yesu. Naomba niishie hapo kwenye huu waraka. Lakini msingi wangu naujengea wapi? Kwamba kuna Wakristo ambao maisha yao ni Kwaresma bila nini? Bila Pasaka. Yumkini wewe na mimi pia wakati fulani fulani tuko hivyo. Wakati fulani fulani tuko hivyo. Ndio Papa alichosema hapa. Lakini pointi yangu ya pili, Papa anasema huu mtindo wa maisha haya ni kwa ajili ya watu wote, kanisa Kuonja hii renewal, kuonja huu upyaisho, aishi maisha haya. Ningerudi, ningekuwa nina nafasi, ningerudi kwenye historia, namna ambavyo hii renewal imeingia kwenye kanisa, ningerudi kwenye historia, lakini tu kwa haraka, nina kitabu hapa kimeandikwa, kinaitwa Then Peter Stood Up. Then Peter Stood Up, toleo la kwanza. Hiki kitabu kina collection ya maneno, yani maneno yote waliosema mapapa toka charismatic imeanza mpaka mwaka 2002. Alafu kuna toleo lingine linaanza 2002 mpaka 2017 ambayo tuliipata tulipokwenda Roma mwaka 2017, miaka 50 ya Charismatic Katoliki. Ndugu zangu hao wawili wananiangalia hapa, mratibu aliyepita na mratibu wa sasa, tulikuwa pamoja kwenye hiyo safari. Sasa kwenye haya maneno narudi kwenye hiki kilichotukusanya hapa, ambayo ni maneno ya mapapa. Kati ya maneno waliotamka ninayo document namba 9, waraka namba 9 ambao una ni maneno yalitolewa na Papa John Paul II, Papa Paulo wa pili, ambaye Paulo wa pili sasa ni mtakatifu, Mtakatifu Papa Paulo, John Paulo wa pili, John Paul II. Katika mengi aliyosema kwenye hili kundi alipokutana na viongozi, ambayo ilikuwa tarehe 14 Machi 1992, aliongea maneno yafuatayo. Anasema, at the end of this second millennium, the church needs more than ever to turn in confidence and hope to the Holy Spirit. Anasema katika kipindi hiki cha milenia ya pili, kanisa linahitaji zaidi kuliko wakati mwingine wote kwa ujasiri na matumaini kumrudia Roho Mtakatifu, who unceasingly draws believers into the creation, communication or communion of love, builds up their visible unity in the one body of Christ. Katika kipindi hiki Roho Mtakatifu bila kuacha anawakaribia na kuwakaribisha waumini katika mahusiano, kujenga upendo wa mahusiano wa moja kwa moja katika umoja kwa kuwa mwili mmoja katika Kristo, and send them forth on mission in obedience to the mandate entrusted to the apostolic by the risen Christ, na kuwatuma kwa utii katika lile jukumu ambalo limekabidhiwa kwa mitume na Kristo mfufuka. Ameeleza hapa mambo mengi. Hapa chini anasema, since the gift of the Holy Spirit are given for the building up of the church, kwa sababu karama za Roho Mtakatifu zinapewa au watu wanapewa au zinatolewa kwa lengo la kujenga kanisa. You as leaders of the Charismatic Renewal, nyinyi kama viongozi wa Charismatic Renewal, are challenged to seek unceasingly effective ways in which the various group you represent can manifest their complete communion of mind and heart with the apostolic see and the College of Bishops and cooperative are more fruitful in the church mission in the world. Anasema nyinyi sasa viongozi wa Charismatic, nyinyi ambao mnaongoza kundi hili, mnatakiwa, asema nyinyi kama viongozi wa Charismatic Renewal mnapewa changamoto ya kutafuta bila kuacha kwa makini zaidi njia katika ili kulifanya hili kundi kuendelea kutoa au kuonyesha karama zake, kudhihirisha zile karama katika umoja wa moyo na akili pamoja na kanisa apostolic, yani pamoja na ile mamlaka nzima Kanisa na kuona na kuwafanya maaskofu waone ule umoja unaozaa matunda katika mwito wa kanisa, in the church mission, katika ulimwengu huu wa sasa. Ameongea vitu vingi hapa, na leo tunatembea katika zile zawadi tatu. Kanisa hali likijua kwamba Roho Mtakatifu anapoingia kwenye maisha ya mtu na anapoingia kwenye maisha ya kanisa, haliongozi kanisa katika namna moja. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anapoingia katika kanisa, haliongozi kanisa katika njia moja au makundi yote yaende kama ambavyo labda kundi fulani lipo tayari, bali kila kundi linapewa njia yake, namna yake ya kuweza kumsogelea Mungu kupitia namna yake ambayo ipo hapa, na vitu nitavisoma baadaye. Kwa hiyo niendelee mbele kidogo. Juzi tulisikia kwamba huyu Roho Mtakatifu kwanza ni comforter, mfariji, lakini pia ni counselor, mshauri. Tukasikia yeye ni helper, msaidizi wetu, tena ni intercessor, mwombezi wetu, alafu yeye ni advocate, wakili wetu, lakini pia tulisikia ni paracletus au paraclete ambaye ni wakili. Kwenye habari njema kuna sehemu inanichekeshaga, eti kuna mahala anauliza labda, anasema labda ana shughuli huyo, labda si ana wageni, alafu unasema sasa labda ameenda haja, eti Mungu wao kaenda haja. Maneno mengine kwenye Biblia makali. Yaani amewaziaki akafika mahala jamaa wakakasirika, wakachukua viwembe, wakachukua mawe, wanajikatakata angalau Mungu wao aone damu. So amezoea kutoa damu, labda aone damu ya wanadamu ndio ataitika. Hakuitika. Walipomaliza ambia mmeshindwa, ndio nikaribieni mimi. Sasa sikilizeni, nikaribieni mimi. Cha kwanza tafuteni maji. Wakatafuta maji, wakamwaga mapipa zaidi ya 12 mpaka mahala pale pakaloa mpaka pembeni maji. Alafu jamaa akasimama akasema, leo mtajua Mungu ninayemtumikia. Akamuita, akashuka, akaanza kulamba maji, maji na sadaka na walio karibu wote. Eti huyu ndio Mungu ambaye unamuhitaji kule kwa unyonge ukiwa chumbani kwako eti. Eti ndio huyu Mungu unamuhitaji huku umekata tamaa sister, eti kisa kuna mtu fulani mtesi wako fulani huko kajiinua. Ndio huyu ulitoa maisha yako yote ukampa, ukasema nitakutumikia wewe. Alafu kanainuka kajamaa kajitu tena hata akajai hata kwenye mkono. Kamekupiga mkwala kama Yezebeli alipompiga mkwala Elia. We sister, unatamani ufungashe uondoke. Sijui unaelekea wapi. Na kule ulishaaga, unaenda wapi? Ngoja niwaambieni watu wa Mungu, karama hizi zilikuwepo, zipo na zinaendelea kuwepo. Hata leo hii tukiomba hapa tutapata karama zisizo za kawaida. Ngoja nikwambie, labda unasema unaongea habari za zamani na kuja kwenye habari za sasa. Kanisa hili ni Katoliki, wala siongelee mtu mwingine wa kanisa lingine. Kwenye kanisa Katoliki naanza na Padre Pio. Wangapi mmesoma habari za Padre Pio? Padre Pio kwanza alikuwa na karama inaitwa bilocation. Bilocation ni mtu kuonekana sehemu mbili kwa wakati mmoja. Anaonekana kule anaazimisha ibada ya misa takatifu, anaonekana kule anaungamisha. Mtu anaenda Father Pio, mbona kama nimemuona kule? Father Pio. Anaenda Father Pio. Watu wakaanza kuchanganyikiwa. Mwanzoni walikuwa waamini, baadaye wakagundua ni kweli ana hiyo karama bilocation. Anaonekana kule, anaonekana kule. Wakaona labda bado tunaotaota. Zaidi ya hiyo, alikuwa na stigmatas. Stigmatas ni yale madonda ya Yesu. Madonda yale yalikuwa yanajitokeza. Na kuna wakati Padre Pio alikuwa akikaa hivi, yale madonda yanafumuka. Wewe unayekuja pale unasikia harufu ya mawaridi. Harufu ya mawaridi inanukia. Wagonjwa ile harufu wakiipata walikuwa wanapona automatic, wanapona, wanapona, wanapona. Kwenye kanisa hili hili Katoliki wanapona, wanapona, wanapona. Yeye anateseka lakini watu wanafanyaje? Wanapona. Father Pio alikuwa na ile tunaita deep insight. Anaona ndani. Ukija yeye anaona ndani. Ukienda kuungama, ukiungama anakwambia kuna nyingine umeacha.
Pamoja na dhambi nisizozikumbuka, sema hiyo unakumbuka. Na ukijifanya ukumbuka, anasema uliitenda siku ile, anakutajia mpaka mahala, muda, na kama ulishirikiana na mtu, ulishirikiana na mtu fulani. Hapo lazima ukuhitaji. Wakati fulani baba yake alikengeuka, akaenda, yeye alikuwa shirikani, baba yake akaenda huko, akakutana na mama mwingine huko, akawa anaishi naye huko. Sasa aliporudi, ile dhambi ya kuungama na ile dhambi ilikuwa inamtesa yule mzee aumwe. Sasa father akiwa shirikani, Roho Mtakatifu amwambia babako anaumwa na asipoungama atakufa, na dhambi yake ni hii, amemwacha mama yako, ameenda kutembea na mwanamke mwingine. Mimi natamani kina mama wengine wapate hii karama, maana kuna wanasema amen. Yaani mzee anaona, anamuona yule yule yule, akirudi anajifanya kwa kweli kulikuwa na foleni, anasema foleni kweli ilikuwepo pale Tegeta darajani. Ila kule Kinyerezi ulifuata nini mzee? Kwa hiyo Padre Pio akaenda kumuungamisha baba yake. Alipofika akamwambia mzee, inabidi uungame. Akasema niko tayari kuungama, lakini padri yuko wapi? Akamwambia mimi, sababu you are my son, wewe ni mwanangu, unawezaje kuungama kwako? Akasema sawa, kwa kuwa mimi ni mwanao basi usiungame, ila mimi nitataja kama ni unajua ni dhambi yako, atasema hiyo. Akajua haiwezekani, hajawahi kusikia toka dunia ianze. Basi akamwambia ile ulioenda na mama kule, umejuaje? Umejuaje? Alikuwa anakaa ndani kwa sababu Mungu alimpa karama nyingi. Alikuwa akimuinua Yesu Ekaristi hivi masaa matatu. Sasa wazungu si unajua ni time conscious. Wanaangalia muda, sasa kuja jamaa vipi? Yeye kama yaani yeye anamuona Yesu mwenyewe pale. Wao wako wanaangalia, wanachoka, wanakaa, wanasimama, wanamwangalia sasa. Huyu jamaa mbona anatutesa? Kwa hiyo akawa wanakaa vikao wanamsema. Siku hiyo wakaamua kufanya kikao, wakafunga safari kama kutoka hapa mpaka Morogoro. Wakaitana wakuu wa shirika, wakakaa, wanaongea, wanamuongelea yeye. Wakapanga yakapangika, wakatuma ujumbe, wakamtuma mmoja, mkuu mmoja, aende akamwambie ajirekebishe kwenye 1, 2, 3, 4. Jamaa akapokea taarifa akarudi. Alipofika akaanza kumwambia bwana, akamuuliza kikao kiliendaje? Akamwambia kikao kilikuwa kizuri Padre Pio bwana, kikao kilikuwa kizuri sana na nini ehe. Akamwambia sawa. Ila kuna jambo father tuliliongea kule ehe. Jambo gani? Akasema wamesema wewe una tabia 1, 2, 3. Akasema ehe. Ehe. Wamesemaje? Kwa hiyo wamesema. Akamwambia sawa, aliyesema hasa ni nani? Kuna watu wamesema. Akamwambia sawa, ni kweli wewe ulisema hivi na fulani akajibu hivi. Alafu fulani aliposema hivi, wewe ndio ukatoa solution kwamba huyu jamaa tumfungie kwa miezi kadhaa. Hiyo barua haijaandikwa hivyo. Hebu niambie wewe ndio umepeleka hiyo barua. Wewe ndio umepeleka hiyo barua. Sasa huyu ni Padre Pio anazo nyingi, kwa sababu ilikuwa ukiungama kama hujalipiza malipizi vizuri, anakwambia dhambi hiyo uliitenda kweli na uliwahi kuungama, ila uliungama labda, anakwambia uliungama Morogoro kwa padri fulani, alikupa malipizi, ila ulikosea kulipiza malipizi. Alikupa malipizi 1, 2, 3, wewe ulifanya hili ukaacha hili, nenda kalipize malipizi. Mimi natamani mapadri wengi wapate hii. Mnasemaje? Tunaweza tukapona wakipata. Sasa alikuwa nazo nyingi. Mwingine Mtakatifu Teresia wa Avila, yeye alikuwa akiomba, kuna hiyo inaitwa levitation. Alikuwa akiomba anainuka, mnaomba anainuka, unamwona huyo anaelea hapo, anaelea, anaelea. Sasa kama uko naye mnaomba chumbani, utaendelea kukaa hapo. Sisi hebu piga picha. Sasa kumbe sikuwa na mwanadamu. Na mwingine Mtakatifu Antiokia wa nani no, Inyasi wa Antiokia, sio Inyasi wa Loyola. Inyasi wa Antiokia, Ignatius of Antiochia. Yeye alipewa karama ya kudharau mateso. Walikuwa wamesimama kwenye imani, na alikuwa askofu na mwalimu wa kanisa. Alikuwa amesimama kwenye imani na alikuwa yuko tayari kulipigania kanisa kwa lolote. Na si unafahamu ile kofia nyekundu ile? Moja kati ya yani sababu ya ile kofia nyekundu kwamba askofu yuko tayari kumwaga damu kwa ajili ya kanisa. Unaelewa ile nyekundu ile? Ehe. Sasa mfalme akatangaza kwamba hawa Wakristo wanatakiwa wote wapewe adhabu, tena adhabu kali. Na Inapaswa wapelekwe. Wakati ule kulikuwa na simba, simba ambao sio simba hii inayocheza leo, simba wale wa porini, wale simba wa porini walikuwa wanapelekwa tena kwenye uwanja wa mpira kama Taifa, kama leo kwa Mkapa pale, wanapelekwa pale. Sasa sio kwenye tukio la leo Simba na Kaizer Chiefs. Hilo ni tunachanganya kati ya kunena kwa lugha, tafsiri za lugha na muujiza wa lugha. Halo? Halo, halo, halo. Halo, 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 halo. Biblia inaweka wazi kwamba kuna kunena kwa lugha kulikotokea katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya kuanzia ile ya kwanza. Mitume walipokusanyika pamoja, walipoanza kunena kwa lugha, sehemu ile ni muujiza wa lugha. Na wanaofuatilia historia ni kama Mungu alikuwa anaponya kile kilichoharibika kwenye mlima wa Babeli. Unanielewa? Unanielewa? Kwenye Babeli Mungu aliwachanganyia lugha wasielewane. Pale Mungu alifanya waongee na waelewane. Alikuwa anaponya. Hakuna kitu kinachopita kule kwenye historia. Sasa ule ulikuwa ni muujiza wa lugha, ndio tunaibaga. Inakuwaje tunasikia maneno anayosema kwa lugha zetu wenyewe? Wao ni Wagalilaya na sisi ni wanataifa mbalimbali, kwa nini tunawaelewa? Ni muujiza, ni matendo makuu ya Mungu. Unanielewa? Sasa watu wanataka kila aina ya kunena kwa lugha wao waelewe. Wanashindwa kuelewa kwamba kwenye Matendo ya Mitume ilikuwa ni nini? Ni muujiza. Sasa nataka nikuthibitishie kwamba ile ilikuwa muujiza na kuna sehemu nyingine ambayo si muujiza, haitakiwi mtu mwingine asikie. Nenda ndugu yangu, toka kidogo hapo, nenda Wakorintho wa kwanza sura ya 14 anzia aya ya pili. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 aya ya pili.
Maana yeye anenaye kwa lugha,
Maana yeye anenaye kwa lugha. Kwanza ngoja nianze aya ya kwanza kabisa, usikie Paulo anaposema. Nataka hapa tuweke sawa. Anza aya ya kwanza.
ufuateni upendo
Utafuteni upendo au fuateni upendo
na kutaka sana karama za rohoni,
Sikia Paulo anapotushauri. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za wapi? Za rohoni. Ndio shauri wa Paulo. Karama za rohoni sio kitu cha kukitupa, ni kitu cha kukitafuta sana.
lakini zaidi mpate kwamba kuhutubu.
Lakini zaidi Paulo anasema mpate kuhutubu. Kuhutubu ni nini? Kuhutubu ni to prophesy, ni kutangaza kama mnavyofanya hivi. Paulo anasema pamoja na kutaka karama za rohoni, lakini zaidi muweze kuhutubu. Kuhutubu ni kama hivi ninavyosema, maana ninapohutubu watu wananielewa. Mbele hapa anaongea tu. Hebu endelea kidogo.
Maana yeye anenaye kwa lugha asemi na watu,
Kwa nini Paulo anasema zaidi tuhutubu? Ni kwa sababu anayenena kwa lugha, aina ya pili ya kunena kwa lugha sasa. Aina ya kwanza muujiza, watu wanaelewa, sawa. Aina ya pili, anayenena kwa lugha hasemi na watu,
husema na Mungu, bali husema na Mungu.
bali husema na Mungu.
Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Hakuna asikiaye, ananena mambo ya siri katika roho yake na Mungu wake. Wewe unataka ya nini? Wewe unataka nini kama sio uchawi nini? Mimi niko na Mungu wangu, natengeneza mahusiano na Mungu wangu. Wewe umeng'ang'ana, mbona hatukusikii? Unataka niwaambie? Jamani, tuko pamoja. Sehemu ya kwanza ilikuwa muujiza wa lugha. Ilipaswa watu waweze kusikia matendo makuu ya Mungu, watu wamrudie Mungu. Ndio maana siku ile watu 3,000 walitoa maisha yao kwa Yesu kupitia ule muujiza wa kunena kwa lugha. Sehemu ya pili, anenaye kwa lugha hasemi na wanadamu, hasemi na mtu, ananena mambo ya rohoni pamoja na Mungu wake. Wewe unataka ya nini? Na ndio mtindo tulionao kwenye charismatic. Kwenye charismatic hatuanzagi tu unafika hapa eti MC anaanza rika la bosekere, wengine wanasema baba la shandaraba, wengine sirikiri. Hakuna, hatunaga hiyo. Tunakaribishana kwa maneno ya kawaida. Karibuni. Kama ni fellowship, karibuni kwenye fellowship. Kama ni mkutano, karibuni. Tunafungua kwa sala kwa lugha ya kibinadamu inayoeleweka, inayojulikana, lugha ya Kitanzania. Tukishasali tayari Tunaingia sasa wakati fulani tunapokuwa tumefika kwenye piki fulani ndio tunaingia rohoni, hasa wakati wa maombi. Na wamesema Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania wamesema hapa kwamba Wakarismatiki wananena kwa lugha hasa wanaposali sala maalum za rohoni. Kuta mtu mmoja kanyang'ana mahala fulani, yeye kashika hicho. Tena kinachoniumizaga siku ya Pentekoste, siku ambayo tulitakiwa kanisa litiwe moyo, kanisa liimarishwe, kanisa lirudi pamoja. Wengine kwa sijui kwa kutokujua au makusudi, mimi sijui, labda ndio tunatengenezwa hivyo, labda utakuta watu wameng'ang'ana, ndio siku wanafikia kuwapiga Wakarismatiki. Hivi hawa Wakarismatiki hawana jema hata moja? Kwa nini usitumie Pentekoste kuwatia moyo? Yaani ndio maana mimi sio Mungu sasa. Mimi namshukuru Mungu, yani mimi sio Mungu. Mimi ningekuwa Mungu. Brother, endelea kwanza hapo kidogo. 14.
Bali yeye ahutubuye, asema na watu maneno ya kuwajenga,
Yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo, kama hivi hapa na utubu.
na kuwafariji, na kuwatia moyo, Tukiwa katika uwepo wa Mungu, wakati unaendelea kujiandaa, nikuombe unisikilize kwa dakika kidogo. Ijumaa ijayo tutakuwa na mkesha mkubwa hapa, ni mkesha wa jimbo kuanzia saa 3 kamili usiku.
Siku ya leo nina kiu na wewe, nina hamu na wewe, nina matamanio na wewe. Neno lake linasema kwamba vitaumbwa vipya na nchi itageuka. Hebu tamani viungo vipya, tamani nchi igeuke, tamani mambo yabadilike, tamani hali yako ibadilike, hali yako wewe, ya uzao wako, familia yako, huduma yako, wito wako, kila kitu chako kibadilike. Mwambie karibu, karibu Roho Mtakatifu, nina kiu na wewe. Wewe endelea kumwalika Roho Mtakatifu wakati kwaya wanatuunganisha. Wewe usikubali kukatika, endelea hivyo hivyo, endelea hivyo hivyo. Kwaya endelea kidogo kidogo kuleta wimbo fulani hivi kidogo kidogo, huku ukiendelea kumkaribisha Roho Mtakatifu. Come Holy Spirit, come Holy Spirit, tunakuhitaji.
Nahitaji ahadi ya Baba, nahitaji tena uwepo wako, nahitaji nguvu zako, nahitaji nguvu zako. Shuka, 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 shuka. Karibu Roho Bwana, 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 karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu. Yes. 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 Pokea sasa. Pokea sasa. Mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Paji la hekima, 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 akili, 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 maarifa ya kimungu, maarifa ya kimungu, ufahamu wa kimungu ndani yako, ufahamu wa kimungu ndani yako utakao kuwezesha katika mambo yote, katika mambo yote. Pokea, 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 Ninaimarisha mfumo wa akili, ninaimarisha mfumo wako wa akili. Unapokea Bwana, unapokea, unapokea, pokea, pokea, pokea. Nena na Roho Mtakatifu, mwambie nahitaji, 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 nahitaji. Paji la shauri, paji la shauri, paji la shauri, paji la shauri, paji la shauri. Katika mambo unayopitia unahitaji paji la shauri, paji la shauri, paji la shauri, paji la shauri, paji la nguvu, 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 nguvu. Pokea tena nguvu, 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 nguvu. Yesu unapokea, Yesu unapokea nguvu, nguvu, nguvu. Paji la ibada. Kuna wakati hujisikii kusali, unashangaa kwa nini siku hizi ibada, kwa nini sisikii ibada? Pokea paji la ibada, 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 upako wa maombi, upako wa maombi, upako wa kushiriki ibada, upako wa kusali, upako wa uhusiano wa karibu na Mungu. Pokea, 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 pokea mahusiano mapya na Mungu, mahusiano mapya na Roho Mtakatifu. Yes! Kilima cha upako kinafunguka ndani yako, kilima cha maombi kinafunguka, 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 kinafunguka. Ndio, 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 ndio. Pokea, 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 pokea.
Kantaranaseke, kwa jina la Yesu.
Yes.
Rapapa, omba, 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 mtu wa Mungu, omba, omba, omba.
Yes. Yes. Kuna wakati unajikuta unashindwa kumcha Bwana.
Rapa, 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 rapa,
Kuna wakati unajikuta unashindwa kuwa mahusiano mazuri na Mungu. Pokea paji la kumcha Bwana, paji la kumcha Bwana, kumpa Mungu nafasi ya kwanza, kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Pokea, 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 Ukame unaondoka, nakwambia. Ukame unaondoka, ukame unaondoka, ukame unaondoka. Kuna watu wanapokea karama dabo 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 dabo. Kuna karama hujawahi kuwaza zinakuja. Naona kuna watu wanapokea karama za uandishi, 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 karama za uongozi, karama za uongozi, karama za uongozi, uongozi sio wa kawaida. Wanataka kutumia, wanafanya mambo makubwa, mambo makubwa, mabadiliko. Pokea. Oh yes. Naonyeshwa kama viriba hivi vimefunguka kutoka mbinguni, kama viriba vimefunguka, viko vingi vingi vinamiminika. Kuna vitu vinamiminika kutoka mbinguni, kuna vitu vinamiminika. Kuna watu wanapokea karama zisizo za kawaida, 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 zisizo za kawaida.
Yes. Ndio.
Pokea, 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 pokea.
Shekekekeke. Ropoko. Ropopopo. Rapapa. Rakokokoko. Rika ropoko.
Watu watakusahau, watu watakusahau mambo Mungu anayeyafanya jioni ya leo, mambo anayoyatenda kwako.
Rapapapa. Sheketelelelelelo.
Oh, historia inabadilika, historia inabadilika, historia inabadilika, historia inabadilika, historia inabadilika kwa jina la Yesu. Aliyebadilisha historia ya Daudi amekuja kwako, amekuja kwako, amekuja kwako. Aliyebadilisha historia ya Elisha amekuja kwako. Pokea, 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 pokea. Double, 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 double portion, double portion, double portion. Sehemu maradufu, sehemu maradufu ya roho yake, sehemu maradufu ya roho ya Yesu Kristo, sehemu maradufu. Pokea, pokea, pokea. Malango yaliyokuwa imefungwa, malango yaliyokuwa imefungwa yanafunguka, yanafunguka, yanafunguka.
Sheke.
Waliokuwa hawataki kutambua uwepo wako watatambua, watatambua, watake wasitake, watake wasitake.
Ropo. Kekeke. Rapa. Kekekeke.
Mbingu imeamua, mbingu imeamua, mbingu imeamua, mbingu imeamua, mbingu imeamua, mbingu imeamua, mbingu imeamua.
Oh. Sheketelelelelelo.
Ndio, ndio, wewe, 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 mbingu imeamua kufungua malango ya baraka kwenye maisha yako.
Rekekekekeke.
Hakuna anaweza kuzuia, hakuna anaweza kuzuia, hakuna anaweza kuzuia. Wewe, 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 pokea, pokea, pokea. Unang'aa, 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 unang'aa kwa jina la Yesu. Unang'aa, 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 unang'aa.
Ndio, ndio.
Mbingu